Tualiki tena. Nipige ni basi hata moja ya kumbukumbu. Oya, nipige basi hata moja ya kumbukumbu. Piga mpige. Nipige basi moja. Wewe unaanza nao si wapo? Mimi ndo nitana nini? Sasa siku zote tunawaalika, unamwalika tu aje apige picha tu. Hata asiongee hata siku moja asionekane. Basi hata ukae hapa tupate picha yako moja ya nani? Wewe si mgombea. Karibu. Chef, hebu ongea nao.
Salamu alaikum. Waheshimiwa viongozi wenzangu wa chama wa ngazi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa mikoa, wilaya, najua wengine mlikuwa kwenye shughuli zenu hapa, kwa hiyo mmeona basi angalau mnisindikize na mimi nafarijika sana. Waheshimiwa waandishi wa habari, ndugu zangu katika taaluma, bila shaka mtakumbuka mara ya mwisho nilikutana nanyi hapa kwa ajili ya kufungua milango kwa wanachama wetu, washabiki wetu na watu wengine mbalimbali wenye utayari ama waliokuwa na ndoto, kwa kuzingatia sifa na vigezo vya chama chetu pamoja na falsafa ya chama chetu, kupendezwa kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watangaze dhamira zao hizo hadharani, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba wa chama chetu unaotoa mwongozo kwa wale wote wenye makusudio ya kugombea nafasi za uwakilishi serikalini kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya mchakato wa kupatikana kwa wagombea ndani ya chama chetu. Aidha, mara baada ya tamko langu hilo kwa niaba ya chama, wiki iliyopita tulikutana nanyi tena tukawaeleza orodha ya wale ambao katika hatua hiyo ya kutangaza makusudio yao wametoa taarifa rasmi kwa chama kuelezea dhamira zao hizo ama ndoto zao hizo. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tunaendelea na mchakato wetu huo huo wa kukisaidia chama kupata wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ambao tuna imani kubwa utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Aidha, mtakumbuka siku mbili zilizopita chama kilitoa ratiba na utaratibu kwa nafasi mbalimbali za kiserikali zitakazogombewa katika uchaguzi mkuu kwa upande wa Tanzania bara na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Leo tunaendeleza ratiba hiyo kwa kueleza kwa upande wa Zanzibar. Na upande wa Zanzibar kimsingi tuna nafasi kubwa tatu. Tuna udiwani, tuna uwakilishi, tuna nafasi ya urais wa Zanzibar. Michakato ya kupata wagombea, hatua ya kwanza ni hiyo ambayo tulishawaelezea ya watiania. Sasa hivi tuko katika hatua ya pili kuelekea hatua ya tatu na ya mwisho. Hatua ya pili ni kuwarasimisha watiania wetu sasa kuwa wagombea rasmi ndani ya chama, bila kujali idadi yao na bila kujali nafasi wanazogombea. Mwanzoni tulikuwa tunawatiania tu, mtiania, mtiania, mtiania. Sasa tuko katika hatua ya pili ya kuwarasimisha kikatiba kwa mujibu ya katiba ya Chadema kuwa sasa wagombea. Tukimaliza hatua ya pili ya kuwarasimisha, tutakwenda kwenye hatua ya tatu na ya mwisho ya kuwateua sasa, kutokana na sifa, vigezo na taratibu tutakazokuwa tumewekeana kupata mgombea mmoja katika kila nafasi ambaye atapeperusha bendera ya Chadema Zanzibar. Waheshimiwa viongozi na waheshimiwa waandishi wa habari, mwanasiasa mkongwe na aliyewahi kuwa spika wa bunge la Marekani Tip O'Neill aliwahi kusema kwamba ili uweze kushinda uchaguzi unapaswa kuwa na mambo manne. Jambo la kwanza, lazima uwe na ajenda ambayo tunazungumza ilani ya uchaguzi, sera za chama zinazozaa ilani ya uchaguzi. Kazi hiyo kwa kiwango kikubwa kwa upande wa Zanzibar kwa miaka minne tumekuwa katika tafiti kali za kuweza kubaini kero za Wazanzibari na namna gani sisi kama Chadema tutaweza kuzitatua kero hizo katika dola, na dola huwa inaanzia kwenye wadi, kaanzia ngazi ya wadi, ngazi ya uwakilishi na hata ngazi ya urais. Na katika kikao cha kamati kuu kilichoketi wiki iliyopita kilipokea taarifa ya awali ama rasimu ya awali ya ilani ya uchaguzi ya chama Zanzibar, na tunafarijika kwa kweli wameifurahia, na sasa tunaimalizia hatua za mwisho kabla ya kuizindua rasmi kwa umma kwa kuwakabidhi wagombea wetu katika ngazi mbalimbali. Lakini jambo la pili ambalo Tip O'Neill alizungumza ili uweze kushinda uchaguzi ni kuweza kuwa na organization nzuri ya chama. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita tumekuwa na kazi kubwa ya kusuka organization ya chama chetu Zanzibar kupitia operation maalum tuliokuwa tuliipachika jina la Operation Chadema ni Msingi. Naamini wengi tulionana huko, ama kwa harufu zenu waandishi wa habari mliweza kusikia. Kwa hiyo tunajiamini katika suala zima la kuwa na organization nzuri ya kuweza kushiriki uchaguzi. Hatua ya jambo la tatu ambalo Tip O'Neill amelizungumza ni hili la wagombea ambalo ndo tumekuwa nalo, na la nne ni rasilimali, kwa maana vitu tutakavyohitaji kukuwezesha kushinda uchaguzi. Na hivi amevipanga kwa mtiririko huo huo, kwa sababu ili uweze kushinda kwanza uwe na ilani. Na sisi hatukutaka kuwa na ilani inayotokana na matakwa yetu. Tunataka kuwa na ilani inayotokana na matakwa ya Wazanzibari. Na la pili organization, halafu basi uende kwa wagombea. Waheshimiwa waandishi wa habari, ninaomba sasa nitangaze rasmi mchakato wa kurasimisha wagombea wetu, watiania wetu kuwa wagombea kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuchukua na kurudisha fomu, ambapo kwa upande wetu wa wagombea urais, kwa mujibu wa ratiba ambayo imepitishwa na kikao cha kamati kuu kilichoketi Juni 26, ni kwamba katika nafasi ya urais tutachukua na kurudisha fomu kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 19 mwezi huu. Na hapa kuna jambo la muhimu ambalo tungependa umma uelewe kupitia kwenu waandishi wa habari. Hatua ya kutiania ni hatua mojawapo kwa mujibu wa taratibu za katiba ya chama chetu, lakini haimzuii mwanachama yeyote ambaye kwa namna yoyote ile alipitwa na hatua hiyo ya kutiania kwa kukijulisha chama rasmi kupitia barua rasmi, haimzuii kushiriki hatua ya sasa ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi yoyote anayoitaka, ikiwemo hii ya urais. Kwa hiyo ni vema wanachama wetu na wapenzi wetu na washabiki wetu ambao wana nia ya kugombea urais kupitia Chadema bado wanaweza wakafanya hivyo na hawafungwi na zoezi la utiaji wa nia. Kwa hiyo milango iko wazi kwa mwanachama yetu yoyote kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 19 kuweza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini katika kipindi hicho jambo moja kubwa nalo litafanyika kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 19 kwa wale watakaochukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar, kutafuta wadhamini.
Kila mgombea atakuwa na wajibu wa kutafuta wadhamini, na kiwango kilichowekwa ni wadhamini wasiopungua 100 katika mikoa mitano ya Zanzibar. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba wadhamini wetu hawa watafanya kazi hiyo mara baada ya kuchukua fomu, kwa sababu fomu ile ndio inayompa maelekezo pamoja na kuwa na fomu maalum ya kwenda kukusanya saini za wadhamini, na wadhamini hao lazima wawe wanachama wa Chadema. Lakini jambo moja muhimu ambalo ni la pili katika kipengele hiki, wadhamini hao hawapaswi kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Jina la mgombea mmoja urais wa Zanzibar. Sasa ni vema tumeona ni busara wajumbe hao ambao wana wajibu wa kikatiba wa kwenda kupitisha mgombea urais wasiwe sehemu ya kuweza kutafuta wadhamini, ili tusianze kutengeneza mgongano wa kimaslahi au kuanza kusababisha watu kupasuka kabla ya kufika kwenye mkutano mkuu ambao ni chombo muhimu sana chenye jukumu kubwa la kikatiba. Kwa hiyo hayo mambo mawili nafikiri watu wetu wale watakaokuja kuchukua fomu watakuwa tayari kuyazingatia. Na fomu zote za ugombea urais zitapatikana ofisi hii ya makao makuu ya chama Zanzibar, hapa tunapofanyia mazungumzo yetu haya wakati huu. Lakini hatua ya pili ya fomu ni ya wale wote wanaoomba kugombea ubunge na uwakilishi kupitia chama chetu. Nao hivyo hivyo kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 10 ya mwezi huu watakuwa na fursa ya kuchukua fomu ili kuweza kuomba kuteuliwa kuwa wagombea katika nafasi za ubunge na uwakilishi kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa nafasi ya udiwani, kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 17 wale wote watakaokuwa na dhamira hiyo ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani katika wadi za Unguja na Pemba watakuwa na fursa ya kuja kuchukua fomu, na fomu hizo zitapatikana katika ofisi za majimbo ngazi ya chama. Lakini pia tuna, ukiondoa hawa wanaoomba nafasi za majukwaani, pia tunao wanaoomba nafasi za viti maalum, udiwani, uwakilishi na ubunge. Hao nao kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 10 watakuwa na wajibu wa kuchukua fomu hizo za kuomba ridhaa ya chama kuteuliwa katika nafasi za udiwani, viti maalum, uwakilishi, viti maalum na ubunge, viti maalum kwa upande wa Zanzibar. Hivyo basi, na kwa upande wa udiwani wa viti maalum wao ni kati ya tarehe 11 na tarehe 17. Hatua ya pili itakuwa ni hatua ya michakato ya kuelekea kwenye uteuzi. Uteuzi utakuwa na hatua mbili. Hatua ya kwanza ni hatua ya kura za maoni kwenye ngazi zinazohusika, ambazo kura za maoni ni wabunge na wawakilishi wa majimbo na wa viti maalum. Hao watashiriki kura za maoni. Na utaratibu wao wa kura za maoni kwa upande wa ubunge na uwakilishi utafanywa kati ya tarehe 13 na tarehe 17 mwezi huu. Kwa tuna imani kabisa kwa upande wa ubunge na uwakilishi, mikutano mikuu ya majimbo ndiyo itakayohusika katika michakato ya kura za maoni. Na wakimaliza kura za maoni, kamati tendaji za majimbo ya chama zitakutana na kutengeneza mapendekezo ya awali yatakayokwenda ngazi za juu kwa ajili ya uteuzi wa mwisho. Kwa tutakuwa tuna mambo mawili ya kuyafanya wakati huo wa kura za maoni. Kwanza, kushiriki kura za maoni katika ngazi ya mikutano mikuu ya jimbo, na pili ni kamati tendaji za majimbo kukaa na kuweza kufanya michakato ya awali ama uteuzi wa awali kwa wagombea wetu wa ubunge na uwakilishi upande wa Zanzibar na kupeleka mapendekezo yao ngazi za juu kwa ajili ya uteuzi wa mwisho. Kwa nafasi ya mgombea urais hakutokuwa na kura za maoni, lakini badala yake watapita Kwa ajili ya kutafuta wadhamini na kuziacha ngazi za kitaifa kwa ajili ya taratibu nyingine za uteuzi. Kwa upande wa udiwani, kura za maoni zitaendeshwa kati ya tarehe 20 mpaka 23 mwezi huu. Baada ya kumaliza mchakato wa kura za maoni za ubunge na uwakilishi, ndipo tutakwenda kwenye mchakato wa kura za maoni za udiwani. Na kura za maoni kwa ajili ya ubunge na uwakilishi viti maalum tunatarajia na zenyewe zitakuwa kati ya tarehe 13 na 17, kwa sababu zitakwenda sambamba na kamati tendaji ama ngazi za jimbo, ngazi za baraza la wanawake, ngazi za majimbo. Kwa tuna imani ama tumeshapitisha kwamba itafanyika kati ya tarehe 13 na 17, na ni imani yetu kutakuwa na utulivu wa hali ya juu. Upande wa udiwani wa viti maalum na wenyewe hivyo hivyo, kura za maoni zitafanywa kati ya tarehe 20 na 23 mwezi huu kwa ajili ya kupata madiwani wetu ama majina yanayopendekezwa kwa ajili ya mamlaka za juu kuwateua madiwani wetu. Na kura za maoni za viti maalum zitaendeshwa na mikutano mikuu ya mabaraza ngazi za jimbo kama ilivyoelekezwa kwenye muongozo wa Baraza la Wanawake kuhusu mchakato wa viti maalum, ubunge, uwakilishi na udiwani. Tukimaliza hatua hiyo, maanake tunakwenda kwenye hatua ya mwisho ya uteuzi ambao ni ngazi za kitaifa. Kwa upande wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutakuwa na hatua tatu za uteuzi. Hatua ya kwanza ni hatua ya kamati maalum ya Zanzibar inayopatikana kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, inayoelekeza namna ya kusimamia masuala yote yanayohusu Zanzibar na kukishauri chama kadiri inavyohitajika. Kwa hiyo katika hatua ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kamati maalum itaketi tarehe 20 kwa ajili ya kutengeneza uteuzi wa awali na kutengeneza ripoti yake ya mapendekezo itakayowasilishwa mbele ya kamati kuu kwa ajili ya kutengenezwa sasa mapendekezo ya pamoja ya mgombea urais na mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yote kwa pamoja yatawasilishwa mbele ya mkutano mkuu tarehe 29 mwezi wa 7 2010 kwa ajili ya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo ni kwa upande wa urais wa Zanzibar, na ni imani yangu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa mgombea mwenye sifa na anayekubalika mbele ya macho ya Wazanzibari. Kwa upande wa ubunge, kamati maalum itaketi tarehe 25 mwezi wa 7 kwa ajili ya kufanya uteuzi wa awali wa wagombea ubunge na uwakilishi upande wa Zanzibar na kutengeneza ripoti yake itakayokwenda kwenye kamati kuu itakayoketi tarehe 30 kwa ajili ya kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea ubunge na uwakilishi kwa upande wa chama chetu cha Chadema Zanzibar. Kwa kamati kuu itakapokaa itapokea ripoti ya kamati maalum na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wote wa bara na visiwani wa ubunge pamoja na wagombea wa nafasi ya baraza la uwakilishi kwa upande wa Zanzibar. Na kwa upande wa udiwani hivyo hivyo kamati tendaji za wilaya zitakaa tarehe 24 kwa ajili ya kuteua wagombea. Na kwa upande wa viti maalum, wanaoomba viti maalum vya ubunge na uwakilishi, kamati maalum itaketi tarehe 14 kwa ajili ya kufanya uteuzi wa awali na kutengeneza ripoti yake itakayokwenda kwenye kamati kuu ambayo itaunganisha nafasi za bara na nafasi za Zanzibar kwa ajili ya kufanya uteuzi wa mwisho wa nafasi za viti maalum. Na kikao hicho kimepangwa kukaa kati ya tarehe 14 na tarehe 15 mwezi wa 9. Kwa hiyo ni imani yangu kabisa kwamba wanachadema wote wataelewa sasa na watazingatia ratiba hii ili kila mmoja asipitwe na fursa yake na kila mmoja asipitwe na haki yake ya kikatiba na ya kidemokrasia ya kuomba na kugombea nafasi za uwakilishi serikalini kupitia chama chetu. Waheshimiwa waandishi wa habari, wajiepushe na namna yoyote ile ya kukiuka katiba ya chama, kanuni za chama na taratibu zake katika kipindi chote cha huishwaji wao kuwa wagombea. Hatutoruhusu masuala ya makundi, hatutoruhusu masuala ya maslahi binafsi, hatutoruhusu masuala ya rushwa kwa namna yoyote ile. Mgombea yetu yoyote atakayebainika kuvunja katiba yetu, kanuni zetu na taratibu zetu za chama tulizojiwekea, hatutosita kumchukulia hatua za kinidhamu katika hatua yoyote ile. Kwa mtu asije akafikiri kwamba niko kwenye hatua za kura za maoni basi siwezi kuondolewa kwa sababu nimeshalipia fomu au kwa sababu nimeshachukua fomu au kwa sababu nimeshakusanya wadhamini. Chadema Zanzibar haitosita kumchukulia hatua za kinidhamu yeyote yule ambaye tutaona anakiuka au anakwenda kinyume na katiba yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo hutujengei taswira nzuri. Pili, kwa upande wa viongozi wetu na wanachama wetu, kwa wanachama ninawaomba tuendeleze umoja na mshikamano wetu na dhamira yetu kubwa ya kuongoza wadi, majimbo na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na tutaweza kufanya hivyo iwapo na sisi tutakuwa wa mfano kama wanachadema mbele ya Wazanzibari wenzetu, ili kuendelea kuwajengea imani na kuendelea kuhakikishia tumaini lao kwamba liko kupitia Chadema. Tukianza kuonesha utovu wa nidhamu na uvunjifu wa maadili katika hatua hizi za sasa, maanake tunapeleka ujumbe kwa Wazanzibari wenzetu kwamba sisi bado hatuko tayari kushika dola, jambo ambalo sio sahihi. Kwa yoyote naye atakayetuvurugia kwa makusudi ili mbele ya macho ya wenzetu tuonekane kwamba sisi bado hatujakwiva, huyo naye hatutosita kumchukulia hatua zozote za kinidhamu. Lakini pili, kwenye eneo hilo la wanachama ni viongozi wetu. Nimewaeleza michakato hii namna itakavyohusisha ngazi zetu za chama mbalimbali, ngazi za majimbo, ngazi za kanda na hata ngazi za taifa. Ni imani yangu ngazi zetu zote, hasa hizi za chini, zitahakikisha zinatimiza wajibu wake kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu zetu za chama kwa weledi mkubwa na kwa wivu mkubwa, ili watuletee wagombea walio imara. Viongozi huzalishwa na wagombea. Ukiwa na wagombea dhaifu, unakwenda kuzalisha viongozi dhaifu. Na wagombea wanatengenezwa na vyama. Chama imara tumetengeneza vijana wengi, wazee wengi, akina mama wengi wenye uwezo wa kuwa wagombea wa kupeperusha bendera, sio tu kupita mitaani, bali kuaminiwa na kupewa fursa za kuongoza dola. Hivyo hatuna sababu yoyote kama viongozi katika ngazi zozote kwenda kupitisha wagombea kwa maslahi yetu binafsi au kupitisha wagombea kwa matakwa ambayo hayaendani na picha kubwa na dhamira ya pamoja tulionayo kama chama ya kushika dola. Nilianza kwa kuambia masuala manne ya Triple L, nikijenga msingi huo, huwezi ukashinda kama huna wagombea wazuri. Kwa hiyo ninaamini iwe BAWACHA ngazi za jimbo, iwe chama ngazi za jimbo na kanda, kila mmoja atakwenda kutimiza wajibu wake kwa weledi mkubwa na kwa wivu mkubwa wa kuhakikisha tunapata wagombea sio bora mbele ya macho ya wanachadema, bali walio bora mbele ya macho ya Wazanzibari, ili waweze kutuamini na kushika dola kama ambavyo tunavyohitaji. Kinyume chake, tukianza kuleta wagombea ili mradi wagombea, au tukaanza kupigana vikumbo kwa sababu huyu ni ami, huyu ni shangazi, huyu ni binamu, huyu nimetoka naye kwenye chama siku nyingi, tutaleta wagombea ambao sio matarajio ya Wazanzibari. Mheshimiwa viongozi wenzangu, mnaelewa Wazanzibari wanavyotupa shauku na wanavyosubiri kwa shauku kuona wagombea wa Chadema katika ngazi zote, ngazi ya urais, ngazi ya ubunge, ngazi ya uwakilishi, ngazi ya udiwani, wakiamini mbadala wa siasa za Zanzibar na wakileta tumaini la mabadiliko yao kupitia Chadema. Tusiwaangushe kwa kuwaletea wagombea bora wagombea.
Tuhakikishe tunawaletea Wazanzibari ili safari ambayo tumekuwa tukienda nayo na imani kubwa ambayo wameendelea kuijenga kwa Chadema na utayari wao wa kuiamini Chadema katika ngazi mbalimbali za udiwani, uwakilishi, ubunge na urais, tusiwaangushe, twende tumalize nao vizuri safari hiyo. La mwisho, waheshimiwa viongozi wenzangu, niwahakikishie kwamba tumejipanga. Niwahakikishie wanachadema wenzangu, niwahakikishie viongozi wenzangu na niwahakikishie Wazanzibari wote kwamba Chadema tumejipanga kuwatumikia Wazanzibari kwa uzalendo mkubwa, kwa shauku kubwa, kwa ari kubwa na kwa uaminifu wa hali ya juu popote watakapotuamini kutupa dola. Na nikisema dola, narudia tena, dola sio uingie tu Ikulu. Dola inaanzia kwenye ngazi ya wadi. Ukipata diwani manake wewe ndo mwenye dola ya wadi hiyo. Kwenye ngazi ya uwakilishi, ukipata jimbo manake wewe ndo unaongoza dola ya jimbo hilo. Na ukipata Ikulu manake wewe ndo unaongoza dola ya nchi. Tuko tayari kuwatumikia Wazanzibari kwa uaminifu mkubwa, kwa uzalendo mkubwa, kwa uadilifu mkubwa. Mara baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na tutaomba ushirikiano wenu, na niwashukuru sana. Tangu tumeanza mchakato huu, binafsi tunaona vyombo vya habari mnavyotimiza wajibu. Kama ambavyo sisi wanasiasa tunapita wakati mgumu, naamini na nyinyi mnapita wakati mgumu. Fanyeni kazi yenu kwa kujiamini, fanyeni kazi yenu kwa kuheshimu na kufuata na kusimamia miiko na maadili ya kazi zenu. Mungu awabariki sana. Tutakutana wakati mwingine tutakapokuwa na jambo jingine.